Gulio la kwanza la bidhaa za usindikaji, ushonaji na fursa za biashara mkoa wa Lindi zimefungwa rasmi leo Novemba 3, 2024 kwa mafunzo maalum kwa wajasiriamali walioshiriki kwenye gulio hilo ili kurahisisha bidhaa zao na waweze kuingia kwenye soko la ushindani. Mafunzo hayo yamefanyika katika ukumbi wa JKT Ngongo, Manispaa ya Lindi, ambapo baadhi ya wajasiriamali wameiambia Mashujaa FM kuwa gulio hilo limewapa fursa ya kukutana na kupata elimu juu ya namna ya kurasimisha biashara zao, huku wakiomba jukwaa hilo la biashara lifanyike wilaya zote za mkoa wa Lindi kwa mzunguko maalum.
Jambo muhimu sana na ni jambo la msingi sana katika kuleta maslahi mapana ya kiuchumi kwa wananchi wa mkoa wa Lindi. Imetupa fursa ya kukutana na wajasiriamali kutoka wilaya mbalimbali, lakini imetusaidia pia kupata elimu jinsi ambavyo wajasiriamali wanaweza kutambulika rasmi au kurasimisha shughuli zao za kibiashara.
Shukuru kwa kutengenezwa hili gulio la mkoa wa Lindi kwa sababu litatutengenezea wigo mpana wa kutuletea wenzetu wafanyabiashara kutoka nje na kuingia ndani ya Tanzania. Na kama wataingia ndani ya Tanzania, biashara zetu zitakuwa ni mbadala za kwao kuingia kwetu na za kwetu kwenda kwao. Tayari tutakuwa tumelitengeneza soko kubwa. Lakini biashara hizi zitakuwaje? Zitakuwa kupitia passport, barcode, TBS pamoja na logo za biashara.
I think natamani tuende gulio hili lifanyike kwa kila wilaya, lirotate wilaya zote. Kwa mfano tumeanza Lindi Manispaa, next time liende Ruangwa, next time liende Kilwa, hivyo yani lirotate, lisifanyike tu hapa hapa. Tunapokwenda sehemu mbalimbali inatujengea exposure nzuri sana. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu kizuri sana, niwapongeze viongozi wangu wa mkoa kwa kuliona hili na kulianzisha.
Afisa biashara mkoa wa Lindi Boniface Kidulani amesema kutamatika kwa gulio hilo ndio mwanzo wa gulio la kila mwezi litakalokuwa linafanyika kwa lengo la kuchochea uchumi na ajira kwa wananchi. Pia amewataka wazalishaji mkoa wa Lindi kulitumia soko hilo kuingia kwenye soko la kimataifa.
Tutakuwa tunakutana kila mwezi mara moja. Watu wataleta bidhaa zao, lakini wanunuzi pia watafika kwa ajili ya kuja kununua. Mwendelezo wa soko hili unakwenda kustimulate uzalishaji katika viwanda vidogo, kwa maana ya kwamba zile home industries ambazo zinafanywa haswa na kina mama na kina baba kwenye majumba yao. Bidhaa zinazozalishwa ni nzuri na bidhaa zinazozalishwa zinakidhi mahitaji. Kwa hiyo kwa kuendelea kuzalisha sana na kuwakutanisha hawa wanunuzi kwa pamoja, tunakwenda kutengeneza pia ajira kwa watu wengine, tunakwenda kuchochea uchumi. Kwa hiyo kwa ujumla mkoa wetu unaenda kuchangamka kupitia gulio hili. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunahitimisha, lakini tumeandaa mafunzo rasmi kwa ajili ya hawa wajasiriamali ili waweze sasa kurasimisha biashara zao na ziweze kuingia kwenye soko la ushindani. Wazalishaji wa mkoa wa Lindi waweze sasa kuhudumia ili soko la ushindani ambalo tunaendelea kulipata, na pia tunatarajia baada ya muda mfupi tutakuwa sasa wajasiriamali wetu wana uwezo wa kwenda kuingia hata kwenye masoko ya kimataifa.
Akizungumza baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo, mkaguzi wa uhamiaji Stella Andrew Mela amesema ametoa elimu kwa wajasiriamali waliojitokeza kwenye gulio hilo kuhusu upatikanaji wa pasipoti za kusafiria na umuhimu wake kwa wafanyabiashara.
Swala la passport, ukijua kwamba wajasiriamali ni watu ambao wanatafuta fursa za kibiashara, kutafuta masoko, na soko linaweza likawa au ndani ya nchi au nje ya nchi. Sasa watakapohitaji kwenda nje ya nchi wanahitaji passport. Kwa hiyo tumewaelekeza umuhimu wa kuwa na passport na ni jinsi gani anaweza kupata hiyo passport, utaratibu wa kufuatwa na jinsi ya kuipata passport.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.